Usimwache aende zake, maana ni uzima wako. Unapoumwa ukienda hospitali kutafuta matibabu, wewe usifikiri unafuata dawa, unafuata elimu ya yule daktari pale, kwa sababu wewe huna elimu ya kuondoa malaria kwenye mwili wako, lakini yuko mwenye elimu ya kuangalia kupitia microscope, kupitia darubini kama wanasayansi walivyotuonyesha, wakatambua wewe una malaria au una amoeba. Ile ni elimu. Kwa hiyo katika maisha, ili uweze uzima wako uwepo, unahitaji elimu. Lakini elimu ina ukomo upi? Elimu haina ukomo. Mtoto mdogo anapaswa kutafuta elimu, lakini hata sisi watu wazima tunapaswa kutafuta elimu kwa sababu ndio uzima wetu. Leo ni kilele cha elimu ya watu wazima. Tumeona baadhi ya kazi za ufundi stadi zinazofanywa pale za utengenezaji wa mizinga ya nyuki. Tumeona kazi zinazofanywa za upoozaji wa maziwa kwa ajili ya kuyasafirisha. Lakini tumeona pia vijana wetu waliomaliza kidato cha nne, waliomaliza kidato cha sita wakifanya kazi za stationery pale kama sehemu ya kitega uchumi. Na elimu yote hii imepatikana hapa, na sio elimu ya watoto, ni elimu ya watu wazima. Kwa hiyo wakina mama, tuache sasa kukaa ndani, tukaitafute elimu. Kama ni elimu ya kufuma, kama ni elimu ya kufinyanga, kama ni elimu ya kupika, kama ni elimu yoyote ile, tukaitafute elimu kwa sababu huo ndio uzima wetu. Na mimi nawapongeza sana maafisa elimu kwa kuweza kuratibu mazingira mazuri ya watu wazima kupata elimu. Sasa wakati uratibu unafanyika na halmashauri, basi na sisi tujitokeze kwa wingi tukaitafute elimu kwa sababu ni uzima wetu, na elimu haina mwisho. Hata mimi leo nimepata elimu, na nimepata elimu kutoka kwa vijana wetu wa kidato cha tano. Kuna elimu amenipa pale. Maana yake elimu haiishi, na mtu anayefikiri ameshaelimika basi huyo ndo hajaelimika kuliko wote. Mtu anayefahamu kwamba yeye hafahamu, huyo ndo mwenye ufahamu, kwa sababu atatafuta ufahamu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote, mwakani tutakapofanya maadhimisho ya kilele cha elimu ya watu wazima, basi tukute watu wazima wengi ambao wamepata elimu fulani na wenyewe wanatushuhudia kwamba tumepata elimu hii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitoe wito pia tutembee na kauli mbiu hii inayosema ujumuishi katika elimu bila kikomo kwa ujuzi. Ujuzi ni mmoja. Tumeona watoto wetu wakionyesha ujuzi mbalimbali, wengine sarakasi, wengine kemia, wengine fizikia na wengine hata udaktari wa kawaida tumeona. Lakini kwa ajili ya ustahimilivu tuweze kustahimiliana sisi wenyewe, lakini tuwe na amani katika taifa letu, na kwa pamoja tulete maendeleo endelevu kupitia elimu jumuishi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, baada ya kuyasema haya machache, nizidi kutoa mwito na msisitizo tena juu ya masuala mazima ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapa tupo wengi, Mheshimiwa diwani ameongea, mkurugenzi ameongea, na mimi sitayarudia yale, lakini ninaomba niwatie moyo wa kina mama kujitokeza kwa wingi, kwanza kujiandikisha. Taifa ambalo wakina mama wamelala ni taifa lililolala sana. Taifa ambalo kina mama wamechangamka, maana yake watazaa watoto, watalea malezi mazuri na watatengeneza taifa zuri la kesho. Niwahamasishe wakina mama kujitokeza kujiandikisha kwa wingi, lakini kuwakamata wakina baba. Sisi wakina baba saa ingine tunasahau, tukumbusheni, tushikeni, tupelekeni tukajiandikishe.